Tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Zoezi hili
Maboresho ya mfumo wa mita za luku kwa mikoa ya Kanda ya Kati na Kaskazini yanatarajiwa kuanza rasmi Agosti 26 mwaka huu baada ya zoezi hilo kufanikiwa kwa asilimia 84 katika mikoa ya Kanda ya Ziwa, Magharibi, Kusini, Nyanda za Juu Kusini na Kanda ya Dar es Salaam na Pwani.
Singida.
Kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma wa shirika la umeme nchini TANESCO, Irene Gowele, anaeleza zaidi kuhusu zoezi hilo ambalo sasa linakwenda kuanza rasmi katika Kanda ya Kati na Kaskazini.
Zoezi hili kama ambavyo mmekuwa mkisikia katika vyombo mbalimbali vya habari, tayari lilikuwa limeshaanza katika kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, kanda ya Kusini, Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Dar es Salaam na Pwani, na sasa ni zamu ya kanda ya Kati na kanda ya Kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Morogoro, Dodoma, Singida, Manyara, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Tanga. Sasa zoezi la maboresho ya mfumo wa luku tunalifanya tukiwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kuendana na mabadiliko ya kimfumo ya mita za luku ya kimataifa, lakini lengo la pili ni kuongeza usalama na ufanisi wa mita za luku hapa nchini. Zoezi hili litakapoanza tarehe 26 kwa wateja ambao nimetaja mikoa hapa, tunaanza tarehe 26 rasmi, ni kwamba kitakachotokea, kwa kawaida huwa tukinunua umeme tunapokea kundi la tarakimu 20. Lakini kuanzia tarehe 26 kwa mara ya kwanza wateja katika mikoa hii wakinunua umeme watapokea kundi la tarakimu 60 ambazo zitakuwa zimegawanyika katika makundi matatu ya tarakimu 20 20. Kundi la kwanza na kundi la pili la tarakimu hizi itawakilisha maboresho ya mfumo wa luku au key change tokens. Kundi la tatu litakuwa ni umeme ambao mteja atakuwa ameununua. Kwa hivyo mteja atakachopaswa kufanya ni kuingiza tarakimu hizo kufuata mpangilio kama unavyosomeka katika risiti yake ya malipo au risiti yake anayoipata kutoka kwa wakala. Kwa hiyo ataingiza kundi la kwanza tarakimu 20, atabonyeza alama ya reli ama mshale ule wa kukubali. Atakuja kundi la pili, ataingiza tena tarakimu 20, atabonyeza alama ya reli au mshale wa okay kukubali, na atahitimisha na kundi la tatu, na hapo pia atabonyeza alama ya reli au mshale wa okay kukubali, na akimaliza hapo atakuwa amekamilisha kufanya vitu viwili: ameboresha mita yake, lakini pia ameingiza umeme ambao alikuwa ameununua. Lakini zoezi la kuingiza tarakimu 60 litakuwa ni mara moja tu. Baada ya hapo, mteja akiendelea kufanya manunuzi ya umeme ataendelea kununua umeme na kupokea kundi la tarakimu 20 kama utaratibu wa sasa hivi wa kawaida ambavyo umezoeleka. Kwa hiyo wateja wasipate hofu kwamba labda ni zoezi litakuwa endelevu kuingiza tarakimu 60. Hapana, litakuwa zoezi mara moja. Lakini pia zoezi hili ni la bure, hakuna gharama yoyote katika kuendesha zoezi hili, na sisi kama shirika tumejipanga vizuri kwa ofisi zetu za mikoa na wilaya nchi nzima kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kuwawezesha wateja wetu kufanya haya maboresho ya mfumo wa luku nayosema. Kampeni yetu ya maboresho ya mfumo wa luku tumeita Mita Yako Tuna Kazi Nayo. Mita yako tuna kazi nayo tunamaanisha kwamba kazi pekee tulionayo ni kuwawezesha wateja kufanya maboresho ya mfumo wa luku ambayo tunayasema. Sasa kwa kuwa zoezi lilikuwa limeshaanza katika mikoa mingine, ziko changamoto na mafanikio ambayo mpaka sasa sisi kama shirika tumeyaona. Nikianza na upande wa mafanikio, kwa kanda au mikoa ambayo tayari zoezi lilikuwa limeshaanza, tumefanikiwa kuwawezesha wateja asilimia 84 ya wateja kuweza kufanya maboresho ya mfumo wa luku. Kwa hiyo mnaweza mkaona asilimia zilizobaki ni kwa kanda hizi ambazo bado tulikuwa hatujaingia, na hii imetokana na mwitikio mzuri wa wateja kutokana na matangazo ambayo tumekuwa tukiyatoa, na wamekuwa wakifuatilia namna gani ya kuweza kufanya maboresho, na imerahisisha zoezi kuwa jepesi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiwango hicho katika mikoa ambayo tayari tumeshaanza. Lakini vile vile kwa upande wa changamoto hazikosekani. Unapo introduce kitu kipya lazima utakutana na changamoto, lakini kwetu kubwa zimekuwa ni mbili. Moja, uelewa mdogo kwa baadhi ya wateja. Mwingine anakuwa hafuati zile hatua au mpangilio wa makundi kwenye kuziingiza katika mita yake, au mwingine anachanganya, anaweka kundi la tatu, anakuja la pili, afati kama ambavyo listi yake inasoma.
Lakini pia wengine haweki breaks au ukomo ule wa katikati kutoka kundi moja kwenda kundi jingine. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwenye kudili na hiyo changamoto tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kupitia vyombo vya habari kama hivi, lakini pia matangazo mbalimbali hata kwa maeneo ambayo yako mbali na mjini. Tumekuwa tukienda kwa ajili ya kutoa elimu hii na kuwasaidia wateja kufanya maboresho.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida, Daily News Digital.